Mtoto wa umri wa miaka 3 katika kijiji cha Mhunze wilaya Itilima amefariki dunia kwa kushambuliwa na fisi aliyemchukua akiwa na mama yake nyumbani akipika chakula majira ya usiku. Mama mzazi wa marehemu Lucia Gambi amesema akiwa anapika chakula ghafla aliona mnyama mwenye manyoya meusi na kisha kuona anaondoka na mtoto wake, ambapo akatoka nje kuanza kumfukuza mnyama huyo ambaye awali alijibanza katika minyaa. Baada ya kuanza kupiga yowe, mnyama huyo aina ya fisi akaanza kukimbia akiwa na mtoto.
Gwīta tū tū, hūwi bagosha nangunanhagi ūng'wana ūnūja nambiti hūwi nakūpelaga, ūkūshifahamu shasilaga ntwa nagwa.
Wawili alikuwa nao, yule ambaye ananyonyesha alikuwa ameshikilia mkononi, mwingine amesimama karibu naye. Akashutuka tu mtu kitu kimetokea kikamkaba mtoto kwenye makoti. Sasa kilipomkaba kwenye magoti akaanza kupiga kelele. Baadaye kile kitu ambacho kimemkaba kwenye magoti mtoto kikabeba. Sasa kilipobeba akaanza kukimbia, akamwacha yule mtoto mdogo.
Kuwe nani likatwa na fisi kaachwa shamba kule.
Baada ya yowe kukusanyika, msako ukaanza kumtafuta mtoto huyo na hatimaye kumpata baadhi ya viungo vikiwa vimeliwa na mnyama huyo.
Tukio lilitokea kwenye saa 1 hivi, mtoto akafika akakamata fisi nyumbani kabisa, na mpaka mtoto leo sungusungu ilienda kutafuta, mpaka tunamtafuta mtoto tukampata pale. Mwingine jana tena tumkuta tena mkuu nani likatwa na fisi kaachwa shamba kule. Nakumbuka nani pale Marushu na Nkoma na Ntagwasa Mwasahani pale Nhesha jana. Naomba serikali tuwachie sungusungu ifanye kazi, kwa sababu sungusungu serikali inaibana, inakosa nguvu ya kufanya kazi sungusungu.
Taarifa tunazo tumezipata kutoka Nkoma. Jana ilikuwa nani Nesha. Jana tulikaa sisi kikao kama WDC, tukashirikiana na chama uongozi wa kata, tukajadili hili, watu tuwaelimishe watoto kutoenda senta, kuwatuma vitu usiku usiku. Walimu tukawaita tukakaa nao wajaribu kulegeza muda wa watoto kuwahi shuleni, wafike angalau kwenye saa mbili hivi, ili kusudi haya matukio tuzidi kuyakwepa.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu Edith Swebe amewataka wananchi kuwa watulivu na jeshi la polisi litaanza msako wa kuwasaka wanyama hao kwa kushirikiana na pori la akiba la Maswa.
Nikaniambia hapa tutakaa kwenye kamati ya ufundi tuone tunatoka na nini na kitu. Leo sisi tunakesha na ninyi kwenye doria, kwa sababu haya matukio yanatokea saa mbili mbili, si ndio? Saa mbili mbili jioni, saa moja moja, saa mbili mbili. Tuone. Juzi kuna eneo moja tumeenda, OCS anafahamu. Tumeenda na mbuzi eneo hili, tuseme labda fusi wana njaa, tukaacha mbuzi, hawajaliwa mbuzi. Wanaenda kuliwa watoto. Hii ni nini? Sasa tutumie njia gani wananchi mtusaidie? Ingawa taarifa chache tunazo, hatutasita kuwafikia. Tumesikia jana, tumesikia na wananzengo. Taarifa zozote mtakazotupatia sisi tutazifanyia kazi. Tunaomba mtusaidie. Lakini kama serikali hatuko tayari kuona watoto wanafanya nini? Wanaendelea kupotea.
Kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa tunapambana na swala hili kwa kushirikiana na polisi, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya afisa maliasili wilaya, lakini pia tunashirikiana na wanazengo kuendelea kuhakikisha kwamba swala hili tunalimaliza.
Marehemu amezikwa katika kijiji cha Mhunze.